Ujambo na ni matumaini yangu ya kwamba upo salama salimini, ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Mwana Weka TV, nikikukaribisha kwenye kipindi cha Viwanjani leo ambapo tunazungumzia habari za soka, hususan soka miguu, ambapo tunakuwa tukienda viwanjani kuzungumzia habari soka nzuri nzuri tena moto ambazo zinakujia katika hali ambayo inayofaa kabisa. Na niite mimi mtangazaji wako ambaye nakuletea habari za soka, niite Roger Seko Rafael, nyuma kamera unakuwa na GBM, na kuomba kwanza ujiabone ama kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwana Weka TV na kushare kwenye platform zetu zote, ikiwa ni kwenye YouTube, Facebook, TikTok, unaandika Mwana Weka TV, hata Instagram unaandika Mwana Weka TV, unatupata na habari zetu zote ambazo zinakuwa ni za uhakika kabisa na kwa wakati ambao unaofaa. Na bila kuanza, mbele ya kuanza nipate kujuza yale ambayo tunakwenda kuzungumzia leo kwenye habari za soka. Tutaanza kwanza na michuano ambayo imemalizika kwanza katika awamu yake ya tatu kwenye troisième journée ya michuano ya kinyang'anyiro cha kombe la dunia itakayochezwa mwaka 2026, ambapo timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa kwenye group B inakuwa nafasi ya tatu ikiwa na pointi 6. Utajua ni mengi, pointi 7 kumrazi. Utajua ni mengi ambayo yanakuwa inaendelea aje kuhusu baada ya timu ya DRC kuipiga timu ya Togo. Na tutakuzungumzia wengine habari kuhusu zingine timu ambazo zinakuwa na pointi fulani fulani katika magroup zao. Na baada ya hayo nitakwenda kuzungumzia ambapo habari zingine zinaendelea huko Euro, huko Europa ambako ni Ulaya kunakuwa kuchezeka mechi za Euro, ambapo ukiangalia mechi ambayo imemalizika hivi punde, timu ya Croatia kutoka sare ya 1-1 na timu ya Italia, mbao ambao zilikuwa za kutosha machozi kwa dakika za mwisho ambazo zilifanya zikamlilisha mchezaji ambaye anaitwa Lucas Modric ambaye alikuwa amelia sana, mchezaji wa Croatia namba 10. Na baada ya kwenda kuzungumzia kuhusu Copa America ambayo inachezeka huko Marekani, ambapo ukiangalia timu ya Argentina ambayo inakuwa ikifanya vizuri kwenye mechi yake ya kwanza kuipiga timu ya Canada kwa mechi ya ufungulivu ambayo ilikuwa ni mechi kabisa nzuri na ilikuwa na mashabiki wengi sana ambao walikuwa wakisubiri kuona jinsi mchezaji huyu kwamba nguli kabisa Messi jinsi atakavyocheza katika mechi hiyo. Na ukiangalia hakujaza bao hata moja, amepana tu mapasi ambazo zilikuwa nzuri na zikafanya kuleta mabao ambazo zilifanya timu ya Argentina kufanya vizuri sana. Twende na habari kwanza, tuanze barani Afrika. Ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Mwana Weka TV, tukianza barani Afrika ambapo mechi zilipigwa kabisa nzuri sana. Ukiangalia performance ya timu ya Leopard ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikuwa nzuri sana, kama vile anavyovalia jezi ya timu ya Leopard ambapo ni timu kabisa taifa ambayo imecheza vizuri sana. Ukiangalia mechi ambayo ilicheza na Togo kwa kuipiga bao 1-0, ilikuwa ni mechi ambayo imechezwa na wachezaji ambao kabisa ukiangalia hata wa kina Essende ni wachezaji ambao walikuwa hawajachezea timu ya Leopard ya DRC. Ukiangalia hata wa Wan Bissaka ni wachezaji ambao walikuwa wanatazamia kuchezea timu ya Angleterre, lakini hawakutoka katika listi ambayo ilikuwa ikipangiliwa na wachezaji wa huko wa England, lakini ni sura ambayo amesema kwamba huenda nitacheza timu ya Leopard ya DRC. Na kwa sasa mchezaji huyo yuko mji mkuu wa Kinshasa, mji mkuu wa DRC, ili apate kuangalia je, jinsi atamaliza masuala yote ile ya kuhusu mapepa, ili apate kuwa mchezaji ambaye atakuwa anachezea timu ya DRC, kwa sababu ukiangalia ukikosa cha mama na nyonya cha mbuzi. Ndio hivyo mchezaji huyo kwa sasa anarudilia timu ya DRC ambayo ni timu yake ya kizalikio, ili apate kuchezea timu hiyo. Na ukiangalia ni wachezaji wengi sana ambao ni Wakongomani wanakuwa nje. Ukiangalia hata kwenye mechi ambazo zinakuwa kuchezeka huko Ulaya, mechi za Euro, uko kwenye wachezaji 58 wa Afrika ambao wameshabadili uraia. Kongo ni timu ya kwanza katika timu hizo katika nchi zote barani Afrika ambayo inakuwa na wachezaji wengi sana wengi sana katika mechi hiyo ya Euro ambao ni wachezaji wa Kongomani walibadili uraia. Timu ya kwanza, nchi ya kwanza inakuwa ni timu ya DRC inakuwa na wachezaji 11, ikifuatiwa na nafasi ya pili timu ya Ghana ambayo inakuwa na wachezaji 10 ambao ni wachezaji wa Ghana ambao walibadili uraia wakanacheza katika timu fulani fulani. Mimi nikitaja tu kwanza wachezaji wadogo kwanza, kunakuwa kina Romelu Lukaku, ni wachezaji walikuwa Kongomani lakini wakabadili uraia, wakina Jeremy Doku ambaye ni mchezaji wa Man City ambaye anacheza kwa Belgiji, ni wachezaji wote ni Wakongomani. Ukiangalia wachezaji wengi sana ambao wanakuwa wakichezea huko Ulaya ni Wakongomani, na Kongo inakuwa ya kwanza ikiwa na wachezaji wengi sana ambao walibadili uraia. Na tukiwa tu hapa barani Afrika ni kwamba ukiangalia kwenye mechi ambazo zimemalizika katika siku ya tatu kwenye klasma, yani mpangilio ya matimu ambazo nchi ambazo zimecheza katika mechi hizi ambazo zimemalizika hivi punde, ni kwamba kwenye group A ukiangalia timu ambazo zinakuwa zimo katika group A katika timu sita, ukiangalia kwenye group A timu ya Misri inakuwa ikishikilia nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 10, na timu ya pili, nafasi ya pili inakuwa nchi ya Guinea Bissau ambayo inakuwa na pointi 6, nafasi ya tatu inakuja Burkina Faso katika group A inakuwa na pointi 5, nafasi ya nne inakuwa Sierra Leone, nafasi ya ya tano inakuwa Ethiopia na Djibouti nafasi ya sita. Na ukiangalia kwenye group B ambapo ni aswa timu ya DRC inapatikana inakuwa nafasi ya tatu. Na ukiangalia vizuri katika group hizo kunakuwa group 8 ambazo kunakuwa A, B, C, D, E mpaka kwenye group ambayo inamalizika ni kwenye group F, kwenye group H, kwenye group E ambayo inakuwa zinamalizika ni group kama 8 hivi, lakini timu ya DRC ya Congo inakuwa katika group B ambapo inakuwa nafasi ya tatu na pointi 7. Ukiangalia katika group hiyo B, nafasi ya kwanza inakuja timu ya Sudan ikiwa na pointi 10, nafasi ya pili inakuja timu ya Senegal ambapo ukiangalia timu ya DRC egalize MB partout na timu ya Senegal na ikakuwa kabisa ni score ambayo ilikuwa ikiridhisha kwa wachezaji wa Kongo, kwa sababu ukiangalia kiwango kikubwa cha timu ya Senegal hata kwenye mechi za kombe la dunia timu ya Senegal kwa piga timu zimoja za Ulaya, lakini timu ya Leopard ikaegalize kuonyesha kwamba waisha kuwa na wachezaji ambao wanajitahidi na wameongeza kabisa kiwango chao cha kucheza. Timu ya DRC inakuja nafasi ya tatu ikiwa na pointi 7. Ukiangalia swala ambalo liko hapa katika hali ya utafiti, timu ya Leopard ya DRC katika nafasi hiyo ya tatu, huenda katika mechi ambazo zitakuwa zingine za kumaliza mechi za marudilio, yani phase retour, timu ya DRC kama haitajinoa vizuri itakuwa imesalia na itakuwa ni jambo ambalo litakuwa la kutosha machozi kabisa kwa timu ya DRC. Ukiangalia ni tangu miaka zile za 1972 timu ya DRC iliwahi kucheza, lakini mpaka kwa sasa bado haijakwenda kwenye kombe la dunia. Itakuwa ni mambo ambayo itakuwa ya kuridhisha zaidi. Ukiangalia timu ya DRC ya Congo nafasi ya tatu inatakiwa ipande hata nafasi ya pili ama nafasi ya kwanza. Ukiangalia timu ya Sudan ambayo iko nafasi ya kwanza ilishawahi kukutana na DRC, lakini kwa sasa kuna reketi ambayo ni utafiti ambao timu ya DRC ilifanya ikasema kwamba mchezaji mmoja wa timu ya Sudan alikuwa sio raia, hajamaliza masuala ya kubadili uraia, kwamba yeye ni mchezaji wa Sudan bado hajamaliza, lakini mchezaji kama wa huko nchi za Ulaya hajabadili hiyo masuala. Ndio maana CAF kwa sasa inakuwa kifuatilia, na ikiwa kwamba timu ya Leopard itaweza katika swala hilo la kufanya utafiti vizuri kuhusu mchezaji huyo wa Sudan ambaye amejiingiza kimagendo katika timu hiyo, ikiwa DRC itashinda itakuwa imeongezewa na pointi 3 na itakuwa na pointi 10 na itakuwa imeshikilia nafasi ya kwanza ikizidi timu ya Senegal ambayo inakuwa nafasi ya pili kwa na pointi 8. Na ukiangalia hapo itakuwa kabisa inafurahisha, na timu ya Leopard huenda itakuwa na bahati nasibu ya kuangalia je tutaenda ama aje. Na timu ukiangalia kwenye group C, timu ya Rwanda inakuwa ya kwanza kabisa ikiwa na pointi 7 katika group C, inakuwa na pointi 7. Nafasi ya pili inakuja Afrika Kusini ambayo inakuwa na pointi 7 vile vile kama Rwanda. Nafasi ya tatu inakuja timu ya Benin ambayo inakuwa na pointi 7 vile vile. Ukiangalia nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, wote wanakuwa na pointi 7 7 kwenye group C hii. Ukiangalia timu ya Rwanda imejiongeza kimpira kwa sababu ukiangalia katika mechi zilizoisha timu ya Rwanda ilikuwa haifurukuti mbele ya timu ya Afrika Kusini ya kina Benin, Lesotho, Nigeria. Ni timu ambazo zinakuwa zikicheza. Timu ya Nigeria, timu ya mchezaji ambaye anaitwa Victor Osimhen, ni timu ambayo kabisa inakuwa ikicheza inacheza vizuri sana. Ukiangalia kwenye group D, timu ya Cameroon inashikilia nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 8, nafasi ya pili inakuja Libya ikiwa na pointi 7, nafasi ya tatu inakuja Cape Verde ikiwa na pointi 7 vile vile. Na ukiangalia katika magrupi hayo ni swala la kusubiri tuangalie, je itakuwa aje kuhusu timu hizo ambazo zinakuwa nafasi hiyo. Na sasa ndugu mtazamaji, unazidi kujionea na unazidi kusikia kwamba timu ya Leopard ya DRC inatakiwa iongeze kiwango kikubwa sana kuhusu mechi hizi ambazo zinazosalia ambazo zitachezeka katika hivi tu punde tu katika miezi ambazo zinazosalia. Tuangalie kwamba je itajinoa ama itajinoa. Na ikiwa itajinoa ni swala ambalo ni la kusubiri kuangalia, je Leopard itakuwa nafasi gani katika mechi ambazo zitakuwa za hivi punde, mechi ambazo zitakuwa ni za kombe la dunia, kinyang'anyiro cha kombe la dunia, ni qualification ya Coupe du Monde 2026. Timu ya Leopard itakuwa nafasi gani? Ni swala la kusubiri tuangalie, je itakuwaje timu ya Leopard, je itajiongeza kiwango? Na swala lingine ambalo lipo na inakuwa gumzo kwanza kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba timu ya Leopard ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia mkufunzi wake Sebastien Desabre, ni kwamba mkufunzi huyo Sebastien Desabre anakuwa na miezi 6 bado hajalipwa pesa zake, mshahara wake na timu ya DRC. Ukiangalia katika siku zilizopita, mkufunzi huyu Sebastien Desabre aliongeza kontrakt yake, mkataba wake na timu ya Leopard hadi mwaka wa 2025, yani mpaka 2025. Sebastien Desabre Mfaransa atakuwa akiongoza timu ya DRC ili angalie atafikisha nafasi gani. Lakini ukiangalia habari zilizopo ni kwamba ana miezi 6 bado hajalipwa, na ukiangalia ukifuatana na mikataba ya shirikisho la mpira duniani FIFA inasema kwamba ikiwa kama uko mkufunzi, yani entraîneur wa timu yoyote ile, ikiwa unafanyiziwa miezi 2 bado hajalipwa mshahara wako, unatakiwa ukafanye marekete zako na wakakulipa double ya mshahara wako, na unakata mikataba na hiyo nchi ambayo inakuwa imekukamata. Ni swala ambalo ukiangalia mkufunzi Sebastien Desabre anakuwa kama atumikisha hekima Kuangalia, je, mimi sikuja kutafuta hela, lakini hela zangu atanilipa polepole, lakini mimi nakuja kunoa timu ya DRC iangalie nafasi ambayo nitaifikisha. Ni swala ambalo ukiangalia mkufunzi anakuwa kabisa anatumikisha busara ili kuendelea na timu ya Leopard ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ili kabla sijaenda na habari zingine za Euro, twende kwa Ulaya, ni kwamba nikizungumzia kidogo kuhusu mchezaji wa dunia kwa sasa, kuna wachezaji ambao wanaitwa wachezaji wa dunia. Ni wachezaji gani? Kuna kuwa wale wachezaji ambao wanacheza vizuri sana, wana mabao mengi sana. Ukiangalia wachezaji ambao wana mabao mengi sana sasa katika habari za mchezo za mpira ni kwamba ukiangalia kwenye klasi ambayo imetolewa na shirikisho la mpira duniani FIFA, ni kwamba wachezaji ambao wanakuwa na mabao mengi sana duniani ukiangalia ndio wanaitwa wachezaji wa dunia. Ni kuna kwa mchezaji Lionel Messi, mchezaji wa Argentina, kuna kwa vile vile Cristiano Ronaldo, mchezaji wa Portugal. Ukiangalia hata kwenye mechi za Euro, mchezaji ambaye anakuwa na influence mingi sana. Ukiangalia mechi ambayo walicheza hapa nyuma nyuma na timu moja wapo hapo katika mechi za Euro, ukiangalia mchezaji Cristiano Ronaldo alikuwa na wafans ambao wanamfuata hata uwanjani. Mechi inakuwa inakatizwa, jua kuona mchezaji anakimbia mpaka uwanjani kupata Cristiano apate kupiga picha naye. Ni swala ambalo kabisa alikufurahisha upande mmoja katika shirikisho la mpira la nchi ya Portugal kusema kwamba waongeze usalama, waongeze mapolisi ambao watakuwa wanachunga usalama wa wachezaji wao, kwa sababu hiyo katakata mechi unakutanisha ule ambaye alikuwa ni mshabiki wa Cristiano Ronaldo anakimbia uwanjani, anapenda tu kupiga na picha na Cristiano Ronaldo wakati mechi iko inachezeka, inakuwa ni swala ambalo aliko nzuri. Wachezaji wa dunia kuna kwa kama hawa, Lionel Messi anakuwa nafasi ya kwanza katika mechi ambayo ameshawahi kucheza mechi 1000 1065 match, ameshawahi kujaza mabao 837, 837 binyo ashawahi kujaza Lionel Messi kwenye mechi 1065 match alishawahi kujaza 837 B. Mchezaji huyo Lionel Messi anakuwa nafasi ya kwanza katika wachezaji wote duniani kujaza mabao mengi. Nafasi ya pili inakuja Cristiano Ronaldo ambao ni mraia wa huko Portugal ambaye anakuwa kwenye 1103 match alishawahi kujaza 803 B 1300 match. Na ukiangalia katika klasima ambayo imetolewa ni kwamba wachezaji hao walijaza hayo magoli walikuwa wanaeneza miaka 37, yani 37 ndio walikuwa wameeneza mabao hayo. Ukiangalia vile vile nafasi ya tatu inakuja Roi Pele, mchezaji wa Brazil ambaye alikuwa kwenye mechi ambayo aliwahi kucheza 818 match yenye aliwahi kucheza alishawahi kujaza bao 756 B, yani goli 756 ndio alishawahi kujaza mabao mchezaji Roi Pele ambaye aliwahi kufariki hapa. Mungu lazima alipe roho yake mchezaji huyo Mbrazil ambaye anaitwa Roi Pele ambaye alikuwa mchezaji nguli sana ambaye alicheza magoli mengi sana. Ukiangalia hayo yote magoli hayo wachezaji wameyajaza magoli hayo wakiwa na miaka 37, yani 37 wameeneza mabao hayo. Na ukiangalia habari nyingine ambayo ipo katika mitandao, ukiangalia kwenye maposti zote ambazo zinatolewa hapa na pale kwenye makaunti ya mchezaji ambaye anaitwa Lionel Messi kwenye akaunti yake ya X, ni kwamba ameposti hiyo jana kwamba ameeneza kwa sasa miaka 37, yani 37 ndio ameeneza, amefanya anniversary yake, na mashabiki wote wa timu ya Argentina wamefurahia kabisa kuona mchezaji wao amejaza mabao, ameeneza miaka 37, yani 36. Lingine na kuangalia kuhusu hayo, kuna matatizo ambayo yanakuwa katika wachezaji hao ambao ni wachezaji wanaitwa wachezaji wa dunia. Kuna kwa Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Ukiangalia mechi ambazo zinachezeka za Euro, ukiangalia ukikompare, ukipimanisha na mechi ambazo zinakuwa zikichezeka huko Umarekani kwenye mechi za Copa America, ukiangalia kwamba Cristiano Ronaldo ni mchezaji kweli wa dunia, tena ana influence mingi sana. Ukiangalia kwenye mechi ambazo zinachezeka huko Euro, ambazo zinachezeka za Euro zinachezeka huko Ulaya na mechi kwa sasa zinachezeka huko Ujerumani, ni kwamba mchezaji Cristiano Ronaldo akienda fanya mazoezi, yani entraînement, wanakuwa wanajaza uwanja wote, wanajaza uwanja wote na mashabiki ambao wanakuwa kiangalia tu gisi Cristiano ambao atacheza tu kwenye mazoezi tu, yani entraînement, unakuonyesha mashabiki wanalipa kujua kuingia uwanjani waone gisi Cristiano Ronaldo atafanya mazoezi. Na ukiangalia katika timu ya Portugal, timu yake huyo Cristiano Ronaldo, kuna wachezaji wengi sana ambao wanakuwa ni wachezaji wazuri lakini hawawezi wakafikia kiwango cha Cristiano Ronaldo. Ukiangalia Cristiano Ronaldo ni mchezaji kwa sasa wa dunia. Na ukiangalia kiwango cha Cristiano Ronaldo katika timu yake ya taifa, mwenzake wachezaji wanamkamatia kama vile mchezaji mwingine wa kawaida ambao anakuwa wako naye katika kiwango kimoja cha kabumbu. Na wakati ukiangalia kiwango cha Cristiano Ronaldo na wengine wachezaji, hawako pamoja hata kama wanacheza katika timu moja. Lakini wachezaji wengine angalia wakati wanacheza mechi ya Portugal, ukiangalia katika mechi ya Portugal ambayo anakuwa akicheza Cristiano Ronaldo ambaye ni captain wa timu hiyo ambaye anavalia saba, Cristiano Ronaldo unakutanisha wachezaji wenzake hawampi mapasi ili apate kujaza. Ukiangalia mchezaji huyu Bernardo Silva, mchezaji wa Manchester City, alikuwa anapiga korosi katika nafasi ya goalkeeper, anashindwa kumpa Cristiano Ronaldo apate kujaza mabao. Anaona kwamba huyu jamaa atakuja tena kuvuma, na wakati na sisi tunajitegemea sisi tupate kuvuma. Ukiangalia ni mchezaji ambaye anakuwa kama vile anadharauliwa na wenzake wachezaji wa timu yake, lakini anakuwa anaonesha kwamba mimi hata kama niko mnaweza mkanipimisha na mimi, lakini mimi mchezaji wa dunia. Ukiangalia mechi ambayo ilimalizika hapa nyuma nyuma, Cristiano Ronaldo angejaza goli yeye mwenyewe na golikipa alikuwa iko naye mbele, lakini akapatia Bruno Fernandes kupatia apate kujaza, na Fernandes akajaza goli moja na akatoa machozi kwamba Cristiano Ronaldo ni mtu ambaye anatumikisha busara, kwa sababu ilikuwa ni yeye Fernandes mwenyewe angepata ile mpira angejaza mwenyewe kuonyesha kwamba ni yeye mwenyewe alijaza magoli lake na kwa effort yake personnel, lakini Cristiano Ronaldo akampa mchezaji ili kuonyesha kwamba yale ambayo anakuwa anafanya katika mechi yote haiko ya kuridhisha, kwa sababu ukiangalia mechi ambayo ukiangalia timu ambazo zinakuwa ziko zinacheza katika mechi hiyo ya Euro, timu zote ambazo zinakuwa zikieneza wachezaji ambao wanacheza vizuri sana. Ukiangalia hata mechi ya Ufaransa, ukiangalia Kylian Mbappe, wakina Ousmane Dembele, wakina nani, wakina Antoine Griezmann, N'Golo Kante, ni wachezaji ambao wanacheza katika timu ya Ufaransa, lakini wanakuwa wanajifanya kupiga korosi sana, wanashindwa kumpatia mwenzao Kylian Mbappe, wanaona kwamba huyu mchezaji ashakuwa juu, anaweza kavuma tena kutushinda, lakini sio hivyo. Lakini ukiangalia sio kama vile uko Copa America ambapo ukiangalia mchezaji Lionel Messi wa Argentina, wachezaji wenzake wakina Angel Di Maria, wakina wachezaji wote wa Gonzalo wote katika timu hiyo ya Argentina wanakuwa wanasema kwamba baada ya Messi, yani kabla ya Messi hakuna mwingine mchezaji ambaye tunaweza tukategemea katika timu yetu. Yani bila Messi timu yetu haipo. Na ukiangalia ukimgusa tu Messi katika timu yao, wachezaji wote wanakuwa unawachokoza. Yani wanakuwa kama vile wanategemea Messi kwa kiwango kikubwa, sio kama Portugal ambapo wanakuwa hawategemei ya Cristiano Ronaldo. Wanajua kwamba hata Cristiano hayupo tutacheza tu vizuri. Lakini timu ya Argentina wanakuwa wanategemea kwamba Messi akiwa ipo pale ni mchezaji ambaye ni mzuri sana. Na unakutanisha kwamba kweli timu yao inakuwa ikifanya vizuri. Ukiangalia Argentina inakuwa inafanya vizuri, lakini Messi hajazi, anapatia wenzake wachezaji wapate kujaza. Kwa sababu ukiangalia mabao ambayo ashakuwa nayo kwa sasa, anakuwa akiwekwa kwenye palmarès ya wachezaji ambao walijaza magoli mingi sana katika habari za soka, unaona ni swala ambalo kabisa kweli linakuwa liko nzuri. Sio kwamba jinsi wanavyocheza Copa America ndio kama wanacheza Euro. Euro kwa wachezaji wengi wana timu, lakini wanajifanya kwamba wenyewe watacheza hata kama wenzao wachezaji ambao ni wakubwa hawawezi wakacheza, lakini watacheza vizuri. Sio hivyo, lakini Messi timu yake Argentina wanategemea sana Messi kwa sababu wanamjua na wanajua jinsi anavyocheza na jinsi sio mtu kwamba anajipandisha juu, na hata kama ni captain, lakini kweli unakutosha wanategemea kwamba Messi ni mchezaji mzuri sana. Nadhani ndio swala nzuri ile kuangalia kwamba je, kuna kiwango gani kuhusu mechi ambazo zinakuwa Euro na Copa America, kuhusu timu fulani fulani ambazo zinakuwa ziko za wachezaji ambao ni wachezaji wa dunia ambao wanakuwa wakitegemewa kwa sasa. Ukiangalia habari zingine kuhusu mechi ya Euro ambayo tunakuwa tukiendelea, ndugu mtazamaji wa channel ya Mwana Weka TV, kuhusu habari za Euro ni kwamba baada ya mechi ambayo ilimalizika hiyo jana, ukiangalia mechi ambayo zilikuwa kichezeka kuhusu Croatia dhidi ya Italia, ukiangalia ilikuwa mechi ambayo percent kubwa sana ilikuwa dhidi ya timu ya Croatia ambayo ilicheza vizuri sana, pasi nyingi sana, possession ilikuwa upande wa Croatia, lakini wakajaza goli moja ambalo lilijazwa na mchezaji ambaye anaitwa Luka Modric ambaye alishindwa kwanza penalty katika dakika hizo ambazo zilikuwa za kumalizika malizika, akashindwa penalty, lakini akajaza tena goli nyingine nipate kuonyesha kwamba mafans hata kama nimeshindwa penalty lakini kwa mchezaji mzuri, akajaza bao ambazo zikafurahisha mafans. Lakini baada ya kumtosha Luka Modric, baada ya kwenda nje, ukiangalia mchezaji alivua jezi lake na kwanza litafuna kwa kuonyesha kwamba ni hasira. Kuna wakia dakika baada ya dakika hizo kuisha zote wakaongeza dakika 8 za nyongezo, dakika zo 8, kuna wakia sekundi 52 timu ya Italia baada ya kuongeza tu wakabadilisha mchezaji wao, wakaongeza mchezaji ambaye anaitwa Chiesa, ambaye mchezaji ambaye alipiga korosi nyingi sana na kufanya ukiangalia nafasi ya madefensa wa timu ya Croatia kutetemeka sana, na akapata kujaza goli moja ambayo ikafanya ina egalize. Na ukiangalia timu ya Croatia ikapata kwa nafasi ya tatu, timu ya Italia ikapata nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ukiangalia inakuwa ni ya timu ambazo kweli ziko zinacheza vizuri. Na ukiangalia katika palmarès ambayo inakuwa ikitolewa ni kwamba Luka Modric anakuwa mchezaji wa kwanza ambaye mwenye miaka mingi sana ambaye ametolewa katika mechi za Euro.
Katika mechi ambazo zilikuwa kichezeka. Na ukiangalia mchezaji ambaye ameshawahi kucheza vizuri sana, lakini wachezaji wamesema kwamba tuna recognize kwamba mchezaji huyu ni mzuri sana na alifanya mchango mkubwa sana katika hali ya kuonyesha kwamba soka imeendelea vizuri katika upande wa timu hiyo ya Croatia. Ukiangalia wamecheza vizuri sana, lakini ile tu kuegalize na wakakuwa wanapoteza pointi na wakakuwa nafasi ya tatu, na hivi wakakuwa wanarudia nyumbani. Sasa ilikuwa ni mechi ambazo zilikuwa za kutosha machozi sana. Na ukiangalia kuhusu mechi hizo ambazo zinazosalia, kuhusu mechi hizo ambazo zinakuwa zikisalia, ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Mwana Weka TV, kabla sija kuendelea yale mengine ambayo nimekuandalia kwa leo, kuhusu yale ambayo yanakuwa kiendelea kuhusu huko Brasilia, ni kwamba kwanza kuhusu tetezi za usajili ni kwamba mchezaji Nacho ameshawahi kufanya vipimo vyote vya kiafya ili apate kuelekea katika timu ya Al Qadisiyah huko Saudi Arabia. Ni timu mojawapo ambazo zinakuwa zikichezeka huko Saudi Arabia ambazo zimetosha pesa nyingi sana kwa mchezaji huyu ambaye anaitwa Nacho, mchezaji wa Real Madrid ambaye alikuwa mchezaji mzuri sana, mchezaji kabisa ambaye alikuwa akijituma kweli. Ukiangalia katika hali ya wachezaji wa defense sana wako timu ya Real Madrid, alikuwa kibana kabisa na kaba vizuri sana, hakuna mchezaji kupita. Lakini ukiangalia kweli njoo hayo tena. Ukiangalia katika mechi ya Euro, ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Mwana Weka TV, kwenye mechi ya Euro ni kwamba timu ambazo zimeshakuwa qualify katika mechi hizi ni kwamba nafasi ya kwanza inakuwa Alemanya ambayo imeshawahi jiqualify, Espagne, kunakuwa vile vile Portugal ya mchezaji Cristiano Ronaldo, kunakuwa Swiss, kunakuwa Italia, Angleterre, England na Pays-Bas na Ufaransa. Ni timu mojawapo ambazo zimeshawahi jiqualify katika michuano hiyo. Lakini ukiangalia kuna timu ambazo mechi ambazo ukiangalia timu ambazo ziko katika wale ambayo ni wa troisième place wa meilleur perdant, kuna kwa timu ya Angleterre, kuna kwa Pays-Bas na Ufaransa. Hizi nazo ziko katika mashaka mengi sana, huenda wanaweza kutoka katika siku ambazo zinazosalia. Ndio kuhusu mechi hiyo ya Euro ambayo inakuwa ikiendelea, ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Mwana Weka TV, ili pate kuendelea mengine. Kuhusu mechi ambazo zinakuwa zikiendelea kwa huko Copa America huko Marekani, ni kwamba kuhusu mechi za huko Copa America, mechi ya ufungulivu ambayo ilichezeka tariki 21 ni kwamba timu ya Argentina ilipiga timu ya Canada bao 2-0. Timu ya Peru ikatoka sare ya 0-0 na timu ya Chile, na vile vile Ecuador ikapigwa na timu ya Venezuela bao 2-1, na vile vile Mexico ikapiga timu ya Jamaica bao 1-0. United States of America USA ikatoka ikapiga vile vile timu ya Bolivia bao 2-0, na vile vile Colombia ikaipiga timu ya Paraguay bao 2-1. Brazil ikatoka sare ya 0-0 na timu ya Costa Rica. Ni swala ambalo ukiangalia timu ya Brazil ilikuwa na kiwango kikubwa, lakini kwa shinda kujaza. Ukiangalia kuna wachezaji hao wakina Vinicius Junior na wachezaji wengine ambao wanakuwa wakicheza katika timu hiyo, lakini hawakupata nafasi ya kujaza bao. Katoka sare ya 0-0 na timu hiyo ya huko Brazil. Na ni mechi ambazo ukiangalia kweli kabisa Vinicius amejitahidi kwa yake na kwa namna yake, lakini kweli hakuna la kuwezekana, ndio hivyo kweli akakuwa ameondolewa katika mechi hiyo. Kuhusu pointi kwenye group A, ukiangalia kwenye group A kwa Copa America, ndugu mtazamaji wa channel yetu Mwana Weka TV, timu Argentina inakuwa nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 3. Nafasi ya pili inakuja Peru ikiwa na pointi 1. Nafasi ya tatu inakuja Chile ikiwa na pointi 1. Nafasi ya nne inakuja Canada ikiwa na 0. Kwenye group B inakuja vile vile Venezuela ikiwa nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 3. Nafasi ya pili inakuja Mexico ikiwa na pointi 3 vile vile. Nafasi ya nne Ecuador ikiwa na pointi 0. Nafasi ya tatu Ecuador ikiwa na pointi 0. Nafasi ya nne inakuja Jamaica ikiwa na pointi 0. Group C nafasi ya kwanza inakuja Uruguay ikiwa vile vile na pointi 3. Nafasi ya pili inakuja Estados Unidos ambayo inakuwa na pointi 3, na vile vile kwenye group D kuna kuja Colombia ikiwa na pointi 3 nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili inakuja Brazil ikiwa na pointi 1 katika mechi hizo ambazo zilikuwa zikichezeka huko Copa America. Ndugu mtazamaji, ni swala ambalo ukiangalia mechi hizo ambazo zilikuwa zikichezeka huko Copa America, ndugu mtazamaji, inakuwa ni mechi ambazo zilikuwa zikichezeka usiku sana. Wengi wa mashabiki wanakuwa wanasema kwamba ni swala ambalo ukiangalia mechi ambazo zinakuwa zikichezeka ni za usiku sana, ni za usiku, unaangalia mashabiki wanakuwa wameshachoka. Lakini ukiangalia mechi ambazo zinachezeka kwa Euro ni mechi ambazo zinakuwa zikichezeka mapema sana, na kutanisha hata mashabiki wanakuwa wakiangalia hayo na wanafurahi kweli, wanasema kwamba kweli mechi ambazo tunaziona kweli tunaziona mapema masaa 3 za usiku na zingine zinachezeka saa 12 za jioni. Ukiangalia mechi ambazo kweli zinakuwa zikifurahisha na zinaleta kweli changamoto sana. Na ukiangalia kuhusu habari zingine ambazo kwa zikiendelea, ndugu mtazamaji, katika habari za soka ni kwamba kuhusu yale ambayo yanakuwa uvumi kwamba kuhusu mchezaji kocha huyu ambaye anaongoza timu ya Real Madrid Carlo Ancelotti, kuhusu habari ambazo alikuwa akizungumzia kabla akingaliki kocha ambaye alikuwa akiongoza timu ya AC Milan, alisema ya kwamba wakati nilikuwa niko kocha wa timu ya AC Milan tulimsajili mchezaji kongwe sana ambaye anaitwa Ronaldo de Lima, ambaye tulimsajili alikuwa anapima bilo 100.
Tukamsajili katika timu hiyo. Wakati alienda pima katika mapimo, tukamwambia mchezaji huyu, mimi kama kocha, mimi Ancelotti, siwezi nikakubali wewe mchezaji ambao unapima bilo 100 ukacheza katika timu yangu. Na mchezaji huyo Ronaldo Lima akamwambia kocha yo Carlo Ancelotti, je, utanisajili mimi kwa uzito ama unanisajili kwa uchezaji wangu? Akamwambia nakusajili kwa uchezaji wako. Lakini mchezaji tena ukauliza kwamba je, unaniita katika timu yako nikuwe najaza magoli ama niwe nakimbia katika uwanja? Carlo Ancelotti akamjibu kwamba nataka uwe unajaza magoli. Akamwambia basi hiyo kama nikutaka kujaza magoli uwe unaniweka katika timu yako, na kama itakuwa ni kukimbia katika uwanja, kushinda kukimbia katika uwanja katika mechi yote, hapo uko unaniweka katika mabenchi, nitakuwa naikaa. Lakini ukiangalia katika mechi ambazo alikuwa akimshinda mchezaji huyo nani mkufunzi huyo Carlo Ancelotti katika mechi yake ambayo akicheza katika timu yake alikuwa akiongoza katika timu ya AC Milan, akimuingiza tu mchezaji huyo Ronaldo de Lima katika mechi hizo za AC Milan, anakuwa kila mechi anacheza goli mbili mbili, goli mbili mbili, na kutosha na ule uzito wake ambao alikuwa akiwa nayo Ronaldo de Lima katika timu ya AC Milan, alikuwa anacheza goli mbili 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 mbili, na anakuonyesha na mpaka kwa sasa mkufunzi huyo Carlo Ancelotti ambaye anaongoza Real Madrid kwa sasa anasema kwamba sijawahi kupata mchezaji namba 9 neuf le plus meilleur mwenye shawahi kuongoza kama vile Ronaldo de Lima ambaye alikuwa kila mechi anachezea goli mbili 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 mbili, ingawapo alikuwa na bilo 100 alikuwa anapima, mchezaji ambaye kutosha kwamba ni mzito kweli, bilo 100, lakini unakimbia sana na anacheza magoli mbili mbili kila mechi. Ilikuwa ni swala ambalo kweli likamfurahisha, na mpaka sasa akasema kwamba sijawahi kupata mchezaji kama huyo katika timu zote ambazo nishawahi kuongoza, mchezaji anapima bilo 100 lakini kila mechi anacheza bao mbili mbili. Kuhusu tupate kumalizia habari zetu za soka, ndugu mtazamaji wa Mwana Weka TV. Tumalize na habari ya tetezi za usajili kuhusu habari ambazo zinakuwa zikiendelea hapa na pale katika majarida fulani fulani kuhusu tetezi za usajili ni kwamba Manchester United, mashetani nyekundu, wanatazamia kukizi kipengele cha kuachiliwa kwa Joshua Zirkzee huku wakipanga kumuuza Mason Greenwood ili kufadhili mpango huo, na Everton wakitakiwa kuwasilisha ombi jingine kwa jarada la Branthwaite. Vile vile ukiangalia timu ya Manchester United wanatarajiwa kufika kipengele cha uhamisho cha euro 40 milioni kama vile mshahara usiopungua wa euro 33.3 milioni kwa mshambuliaji wa Bologna Joshua Zirkzee mwenye umri wa miaka 23, na pia wamefanya mazungumzo na Lille kuhusu mkataba wa kumnunua beki wa Ufaransa wa mwenye umri wa miaka usiopungua chini ya 21 mwenye umri wa miaka 18 Leny Yoro. Ni habari kutoka gazeti la Sky Sports. Vile vile Manchester United wanatumaini kufadhili usajili wa Zirkzee kwa kumuuza mshambuliaji wa Uingereza Mason Greenwood mwenye umri wa miaka 22. Habari kutoka gazeti la iSports. Vile vile Everton wanatarajia Manchester United itawasilisha ofa nyingine kwa beki wa Uingereza Jarrad Branthwaite mwenye umri wa miaka 21. Ni habari kutoka gazeti la Liverpool Echo. Vile vile Everton wanakaribia kufika makubaliano ya kumsajili mshambuliaji wa Senegal Iliman Ndiaye mwenye umri wa miaka 24 kutoka Marseille. Ni habari kutoka gazeti la Football Mercato ambayo imetosha habari hizo. Vile vile Manchester United wanatarajia kukubaliana na kandarasi mpya na meneja Erik ten Hag club kabla ya kuanza kwa ziara yao ya kujiandaa na msimu mpya nchini Marekani mwezi ujao. Ni habari kutoka gazeti la Spain. Mshambuliaji wa zamani wa Manchester United Ruud van Nistelrooy mwenye umri wa miaka 47 amefanya mazungumzo chanya kuhusu kurejea katika klabu hiyo kama sehemu ya wakufunzi wa Ten Hag. Ni habari kutoka gazeti la Talk Sports. Mshambuliaji wa Uhispania Joselu mwenye umri wa miaka 34 anakaribia kuondoka Real Madrid baada ya kupokea ofa kutoka kwa klabu ya Qatar Al Gharafa. Ni habari kutoka gazeti la Athletic Subscription ndio imetosha habari hizo. Chelsea wameanza mazungumzo na Barcelona kuhusu mkataba wa kumnunua mshambuliaji wa Uhispania Marco Guiu mwenye umri wa miaka 18. Ni habari kutoka gazeti la Spain. The Blues, Chelsea hao wanaongoza Bayern Munich katika mbio za kumsajili Guiu. Ni habari kutoka gazeti la Fabrizio Romano. Borussia Dortmund wanavutiwa na kiungo wa kati wa Leeds United mwenye umri usiopungua chini ya 21 Archie Gray mwenye umri wa miaka 18. Ni habari kutoka gazeti la Bild. Vile vile Tottenham Hotspur wameanza mazungumzo na wawakilishi wa mshambuliaji wa Lille wa Canada Jonathan David mwenye umri wa miaka 24 ambaye pia anahusishwa na kuhamia Chelsea the Blues. Ni habari kutoka gazeti la Football Mercato. Mchezaji wa Ghana Mohamed Kudus mwenye umri wa miaka 23 amekuwa akihusishwa na kutaka kuondoka West Ham, lakini klabu hiyo bado haijapokea ofa ya kiungo huyo mshambuliaji. Ni habari kutoka gazeti la Sky Germany ndio imetosha habari hizo. Napoli itazingatia ofa ya kiwango cha euro 100 milioni isiyopungua 75 milioni kwa mshambuliaji wa Nigeria Victor Osimhen, mchezaji mwenye umri wa miaka 25, na mshambuliaji wa Chelsea wa Ubelgiji Romelu Lukaku anayetarajiwa kuchukua mahala pake. Ni habari kutoka gazeti la Calcio Mercato. Aston Villa wameungana na Chelsea katika kinyang'anyiro cha kumnunua forward wa Hoffenheim Mjerumani Maximilian Beier mwenye umri wa miaka 21. Ni habari kutoka gazeti la Sky Sports kwa Kijerumani imetosha habari hizo. Ligi kuu ya England Premier League imezionya klabu kuwa kuuza wachezaji kwa kufuata sheria za kifedha kunaweza kukiuka kanuni za kutenda kwa nia njema. Ni habari kutoka gazeti la Sky Sports Subscription imetosha habari hizo, ndugu mtazamaji. Nadhani ndugu mtazamaji, yale ndio nilikuwa nikikuandalia kuhusu yale mengine ambayo kwa kiendelea. Kabla tujamaliza kuhusu habari za soka ndugu mtazamaji, ili tugusie tu ndogo tu habari fupi ambazo zilikuwa zikisalia ni kwamba Abel Ferreira alisita kwa sekunde moja akasisitiza kuwa atasema alichokuwa nacho akilini mwake, lakini katika muda mfupi alipokuja suala la vipaji vya kwa vijana aliweka kazi. Ni habari hizo ambazo zinakuwa zikiendelea hapa na pale kuhusu habari za usajili. Ndugu mtazamaji, kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Ni yale ambayo tulikuwa tukiandalia kuhusu habari za soka ambayo tumegusia kuhusu mechi za kinyang'anyiro cha kombe la dunia mwaka 2026 ambazo ukiangalia timu ya Leopard inakuwa nafasi ya tatu, ambayo tumezungumzia mengi sana kuhusu zingine timu ambazo zinakuwa zikicheza, na vile vile tumezungumzia kuhusu habari za Euro ambazo zikichezeka huko Ulaya. Ukiangalia timu ya mojawapo ambazo zimeondolewa Ubelgiji na zingine, lakini zingine zimekuwa zikisalia na zingine ziko katika mashakani. Na tumezungumzia vile vile Copa America huko Marekani ambapo timu ya Argentina inakuwa nafasi ya kwanza katika group A, ambao ukiangalia kweli zinakuwa ni mechi ambazo zinakuwa zikifurahisha hapa na pale. Mimi ni mtangazaji wako Roger Seko Rafael, nyuma kamera alikuwa na GBM. Kila wakati nakuomba ujiabone ama kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwana Weka TV, kwenye channel zote zote, ikiwa ni kwenye platform za YouTube, ikiwa ni TikTok, Instagram na Facebook, unaandika Mwana Weka TV, unakuwa kwanza kila wakati unapata vitu vyetu vipya. Asante kwa muda wako, alamsiki.